Nyunyu. Joto limezidi duniani kote, viwango vya joto viko juu sana. Lakini pamoja na ozone layer ile kutoboka, lakini viwango vya joto leo viko juu, na wewe ni shahidi. Joto la leo ukilala ukiamka huwa linanuka, hata kama uliogea perfume yenye marashi, ukilala ukiamka linanuka, unaona jasho lako linanuka kabisa. Kwa wale wanaosuka nywele wanajua nywele zinanuka leo, hasa wale wasukaji wa katani, hata bila katani bado zinanuka. Kwa nini zinanuka wakati nywele zako hizo hizo ulikuwa unatoka jasho na zilikuwa zinuki? Mambo haya yapo kwenye Biblia. Bwana asifiwe sana. Leo ukipanda basi wale wasuka makatani kichwani, mamikonge wameweka huko kichwani. Na wewe usipende kuigaiga tu haya mambo. Kama unataka kusuka, suka nywele zako mwenyewe. Ziko mikonge zinatoka kwenye viwanda vya mashetani. Unapovaa tu akili zako zinatoka, zinakuhama kabisa, unafanya vitu vya ajabu na unaona uko sawa. Ndio maana leo unaona mwanamke wengi wanafanya vitu vya ajabu, anavaa nguo linamtukana, lakini anaona yuko sawa tu. Hivi kama zinakutosha hivi unaweza ukaacha mapaja yako nje. Leo unakuta mtu kavaa nguo, badala ya mpasuo uwe huku, yani hata huku kibiblia hautakiwi, anapasulia hapa mbele. Kwa hiyo akitembea mpaja mmoja unaonekana, mpaja mmoja unaonekana. Raha yako nini? Unamwonyesha nani mapaja? Amuyaone hayo huko nje? Hapo huwezi kuja hivi, tutakutimua tu. Kwani hata tukikukuta huko unavaa hivyo, tutakuondoa. Yaani wewe vaa huko, tukikubaini tunakuondoa. Kwa sababu tunajua sio mwenzetu. Hatuokoki hapa, tunaokoka hapa mpaka nyumbani. Kama hapo unajifanya kondoo, nyumbani unakaa uchi uchi, kuna siku tutakufumania. Wangapi leo wanatembea mapaja anaonyesha nje? Kwa nini haoni aibu kuonyesha paja lake? Alisuka nywele za katani. Zile katani zimetoka kwenye kiwanda cha mashetani. Alipoziweka kichwani zikaharibu akili yake. Hajui Biblia anasema hivi, Mungu wa ulimwengu huu, yani shetani, amefumbaza akili za wanadamu. Kufumbaza ni kuzifanya akili zako zisielewe unachokifanya. Yaani yale ambayo unayafanya mabaya, wewe mwenyewe unaona uko sawa. Bwana asifiwe sana. Watu waliookoka ndio wanakujua kwamba wewe unaenda vibaya. Kwani nyinyi si mashahidi wa mambo haya? Leo tunaona mavazi yalivyo mabaya kwa watu. Leo kuna vimini mpaka vya wanaume. Tunaona wanaume sasa wanatembea na vikaptula wengi tu. Mwanaume unavaa kaptula kapo hapa, huendi mazoezi, huendi jogging, unaenda mjini na kakaptula. Mwanaume ambaye anategemewa na Mungu, yeye ndo sura na mfano wa Mungu, yeye ndo Biblia inamtaja kichwa cha familia. Unavaa kikaptula unaenda mjini. Na wenyewe unaniuliza, mchungaji, na wenyewe mbona wasuki wameharibikaje? Wakinyoa wanapaka mapiko. Leo kuna saluni ukinyoa ukinyolewa unapakwa piko, ukinyolewa unawekwa sijui madawa gani, ukinyolewa yani unafanyiwa message mwanaume kana kwamba na wewe unaenda kuolewa. Kwa hiyo lazima akili ile ya kujitambua, mimi ni mwanaume, natakiwa niwe kichwa, mimi naongoza wengine, imekufa. Mi hata kutoka ndani na penzi najisikia vibaya. Bwana asifiwe sana. Wewe unatoka na penzi ndani, mwanaume mkubwa, una baba, unaitwa baba, unafika nalo mpaka Kariakoo. Kwani hamuoni? Si kawaida. Mwanaume ni kichwa cha familia. Maanake nini kichwa? Si kwamba umtawale mke wako, si kwamba watawale watoto. Mama na watoto wanajifunza kwako. Ndio maana mwanaume akiharibika, familia inaharibika. Mwanaume asipomjua Mungu, familia inaenda vibaya. Kwa sababu yeye ni kama nabii pale nyumbani, ni kama anayemwakilisha Mungu pale nyumbani. Baba muone mtoto, muone baba, aseme nimemwona Mungu. Anapomwona baba ajifunze Mungu anaonekanaje. Anapoiona tabia ya baba, mtoto aseme Mungu ndo anafanana hivyo, kwa sababu Mungu ni baba. Leo mwanaume huyu anayetakiwa awe kioo kwa familia yake anatembea na kikaptula kiko hapo. Sasa tazama, mtoto atakataa kubaki, atamkataza kuvaa kimini. Akatamwambia vua kwanza wewe cha kwako, ndipo na mimi hichi nitakiacha.
Unakuta nyumba imefua nguo vikaptula vikaptula, wakati hawana watoto wa kiume, kumbe ni vya baba. Haya mambo si yapo? Kwa hiyo haya mambo usione yanatokea tu, yametabiriwa kibibilia. Kizazi kitakachokuwa kinyume na Mungu, kizazi kitakachokuwa kinyume na mapenzi ya Mungu, bali watayapenda ya shetani, na malipo yake ni mabaya. Kama Mungu alivyotuonyesha, alichoma miji miwili ya Sodoma na Gomora, akaangamiza dunia kwa gharika ya maji. Hata hao wanaotenda leo hivi, Mungu ghadhabu yake haiwaki kama ya kwako wewe. Wewe ukiumizwa unaweza kawaka hasira sasa hivi. Mungu ni mvumilivu sana, na anasema sifurahii kifo cha mwenye dhambi, ninatamani kuona wanadamu wote wanaifikiria toba. Hayo ndo mapenzi ya Mungu. Anatamani kuona wenye dhambi wanatubu. Kwa nini anatamani kuona wenye dhambi wanatubu? Mungu hakumwandalia mwanadamu ule moto, alimwandalia shetani na malaika zake ile theluthi iliyomeguka kule mbinguni kwa kutenda uasi, kwa dhambi ya uasi, ndo aliiandalia ule moto. Lakini shetani leo anachokifanya, amefanya kampeni, ana wanadamu wengi wako upande wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ana wanadamu wengi sana wako upande wake. Kwa hiyo anachokifanya kwamba anaamini kwa kuwa Mungu ni wa rehema, nikijikusanyia wanadamu wengi wakawa waovu kama mimi, Mungu atatusamehe. Mungu hatawasamehe. Kwa sababu angemsamehe Adamu wa kwanza. Alipoambiwa usile tunda ile, alipokula akahukumiwa, akafukuzwa bustani ya Edeni, akawekewa na upanga wa makerubi unaokata kuwili, upanga wa moto, ulinde ile njia ya kuelekea bustani ya Edeni. Atakusamehe wewe kitukuu cha wapi kabisa huko? Kama ni wa kumsamehe alitakiwa msamehe yule, lakini rehema za Mungu zimetujilia kwa kufa kwa Yesu msalabani. Anasema kila anayeliamini jina la Yesu anapata ondoleo la